Mtazamaji, msiba wa kujitakia hauna kilio, na pia huwa namsikiza jamaa moja akisema kwamba mtego wa panya huwanasa waliomo na pia wale ambao hawamo. Nasema hivyo kwa sababu umejua wanasiasa huwa wanafikiria ama wanadhani ya kwamba chochote ambacho wanakifanya kina manufaa, wanadhani kwamba kina manufaa kwa wananchi, ilhali wananchi wanajua vizuri kwamba haya mambo ambayo vijana ama haya mambo ambayo wanasiasa wanafanya hayana manufaa kwetu. Yani they are not doing it for our own good, they are doing it for their own benefit. Ushaelewa? Haya mambo ambayo unayaona yanafanyika, mara wanasiasa wanakuja pamoja, wanashikana, mara sijui nini, mara unasikia kwamba Wakikuyu wameshikana na Wajaluo, mara Wakalenjin wameshikana na Wajaluo, mara Raila Odinga ameshikana na Uhuru Kenyatta, ameshikana na mtu fulani. Huwa hawafanyi hivyo kwa manufaa ya jamii, ama huwa hawafanyi hivyo kwa manufaa ya Wakenya. Wanafanya hivyo kwa manufaa yao wenyewe. Nasema hivyo kwa sababu kushikana kwa Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto ni jambo ambalo kila mtu anaikashifu. Na mtazamaji, hata mimi naweza nikasema kwamba Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto kushikana, wamefanya hivyo kwa sababu ya mambo yao wenyewe. Hawajafanya hivyo kwa sababu wanataka wananchi wa benefit ama wanataka wananchi wawe na maisha nzuri. Ushaelewa? Hakuna kitu ambacho wanaweza wakasema kwamba wamefanya ili sasa wananchi wawe na maisha nzuri. Hakuna maisha nzuri ambayo inaenda kuwa hapo. Niulize, huyu Raila Amolo Odinga ambaye sasa hivi ameenda akashikana na William Samoei Ruto, kule awali alikuwa anasema kwamba William Samoei Ruto ni mbaya. Huyu Raila Amolo Odinga mmoja ambaye ameenda akashikana na William Samoei Ruto alikuwa anapinga hii serikali. Sasa itakuwaje ile serikali ambayo ulikuwa unaipinga unaenda unaingia ndani, sasa unaona ni nzuri? Kwani nini imefanyika hapa katikati? No, tuseme tu kweli. Ni nini haswa kimefanyika hapa katikati? Sasa ndio maana unaona kwamba ile serikali ambayo ulikuwa unaipinga sasa imekuwa nzuri. Ni tofauti gani ama ni maendeleo gani ambayo huyu serikali imefanya kwa yale mambo ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unayapinga kama kiongozi wa upinzani? Wakati ambapo ulikuwa kiongozi wa upinzani, kuna baadhi ya mambo ambayo ulikuwa unayapinga ya kwamba hii serikali haifanyi kazi, mara hii serikali iko na nini. Sasa imekuwaje tena hii serikali imekuwa nzuri ukaanza kuunga mkono? Huyu William Ruto mmoja tu, huyu mmoja tu alikuwa anasema kwamba Raila Odinga ni mganga, mara Raila Odinga sijui nini. Itakuwaje sasa unaona umuhimu ya kuungana na mganga? Nini kimebadilika? No, ni nini haswa kimebadilika? Wakati ambapo Wakikuyu walikuwa kwenye serikali, hakuna mtu yote ambaye alikuwa anazungumza. Wakikuyu walikuwa wazuri. Sasa hivi wameondolewa, hao ndio wabaya. Sijui kama unanielewa. Mtazamaji, sijui kama unanielewa kabisa. Wakati ambapo Wakikuyu walikuwa kwenye serikali, William Samoei Ruto alikuwa anaona kwamba Wakikuyu ni wazuri sana, Wajaluo ni wabaya. Aya, kitu kikafanyika, Wakikuyu, kiongozi wa Wakikuyu sio Wakikuyu. Tukumbuke, sio Wakikuyu waliondolewa kwenye serikali. Ni Rigathi Gachagua ambaye Wakikuyu walikuwa naona ni kana kwamba ni kiongozi ambaye anatoka Mlima Kenya, anaweza akawatetea, akaondolewa. Wakati aliondolewa, William Samoei Ruto akaanza kubadilisha mawazo. Kitambo alikuwa anapenda Wakikuyu. Baada ya kuondolewa kwake Rigathi Gachagua, aka cut off Wakikuyu. Ni nini kilibadilika? Nini kilibadilika? William Samoei Ruto akaona umuhimu ya kuleta Wajaluo kwenye serikali, ila hali kitambo hakuwa anawataka. Maswali magumu haya. Lakini hakuna mwenye maswali magumu, na inatakikana sisi wenyewe kama wananchi ndio tujijibu. Ndio maana nimekuambia ya kwamba chochote ambacho unaona mwanasiasa anafanya, usiwahi tarajia, usiwahi kuwa na matarajio ya kwamba mwanasiasa anakupenda wewe ama mwanasiasa anakupigania. Wewe jua kwamba mwanasiasa anajipigania yeye mwenyewe. Sasa nina swali. William Samoei Ruto amekaa kwenye serikali kwa muda gani? 2022, 2023, 2024. Tuseme 2023, 2024, 2025. 3 years. Alafu after 3 years Raila Odinga anakuja anaungana naye mkono. Sasa ni nini haswa William Samoei Ruto hajafanya kwa miaka mitatu ambaye anaenda kufanya kwa miaka miwili wakiungana na Raila?
Ni nini haswa William Samoei anatuambia sisi ya kwamba sasa mimi sasa jinsi ambavyo nimeungana na Raila tunaenda kuleta maendeleo? Maendeleo gani wewe mwenyewe ungeleta kwa miaka 3 ambayo umekuwa kwenye ofisi? Inabidi ulete Raila Odinga, mtu ambaye tunamjua, ati aje akakusaidie. Uongo yako. Mtazamaji, nimeona kuna jambo ambalo limefanyika. Na unajua haya mambo yote ambayo yanafanyikia Raila ni yeye mwenyewe ameyataka. Kwa sababu gani? Raila angekuwa tuna msimamo wake na aseme ya kwamba mimi serikali imekuwa mbaya, mimi serikali sitaiunga mkono na tutapigana juu chini ili to make sure ya kwamba wananchi wanaishi maisha mazuri. Hakuna mtu yote ambaye angebishana Raila. Kwanza nakumbuka majenzi ulimwambia kwamba baba we tulia, umepigana hii vita sana, sasa wacha tukuoneshe, wacha tukupiganie. Raila angekuwa mtu mzuri angeketi nyuma na aseme kwamba ni sawa, mmeamua kupigana basi nipiganie, mpiganie nchi yenu. Jinsi ambavyo Uhuru alisema kwamba hakuna mtu yote ambaye atakuja kuwatetea, na ni kweli. Hakuna mtu yote ambaye atakutetea, we mwenyewe ukajitetee. Ushaelewa? Sisi wenyewe kama vijana, sisi wenyewe kama Wakenya, itabidi sisi wenyewe tukajitetee, kwa sababu tukitegemea wananchi, hata hawa viongozi ambao wanapiga mdomo mara wanashughulikia wananchi, hamna. Hakuna mwanasiasa mzuri, tusidanganyane. Wanasiasa wote ni wezi. Na usiwahi danganywa na mtu kwamba hakuna mwanasiasa ambaye hajawahi chukua hongo. Uongo yako. Sasa Raila Odinga amefukuzwa kule Gusii. Kitu ambacho unajua, nilikuwa nikijaribu kusikiza sikiza ama kutazama, nikaona kwamba unajua kile kitanda ambacho umekitengeneza, kitanda chochote, kile kitanda ambacho umekitengeneza utakilalia wewe mwenyewe. Haya mambo ambayo yanafanyika ni Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anataka yamfanyikie. Sasa okay, sasa wacha apokee. Nasikia kuna wimbo mwingine inasikia huwa inasema pokea salamu. Sasa wacha apokee. Raila Odinga ameenda Gusii Stadium kule Kisii pale wakati ambapo I think Shabana FC walikuwa wanacheza. Na ile mambo ama yale mambo ambayo Raila ameyapata, tangu nianze kusikiza Raila Odinga sijaiona aibu ambayo nimeona leo.
Asanteni sana. Mimi nimekuja kama mfuasi sugu wa klabu ya Shabana.
Ona huko. Ona huko. Ona huko. Ona huko. Ona huko.
Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati nilikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, maanake gavana Simba Arati amenialika nije hapa, manake SportPesa sasa wanataka kukuza sasa timu ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii. Kuna talent kubwa sana mchezo ya mpira. Bwana Mapego alicheza, Elisha Bure alicheza kwa Gor Mahia, kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waende hata kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wao Kiema anaitwa Saka hapa Kisii. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mtu ambaye anaunga mkono mchezo wa mpira na vilevile kuona kama ndio vijana hapa wa Shabana wataendelea mbele.
Funga mawe.
Shabana hoye! Shabana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote.
Watu wamekataa baba bwana. Wewe!
Kwake yani. Siwezi kusema kwamba hakuna aibu, lakini aibu ambayo Raila ameipata leo mimi binafsi sijaiona. Ushaelewa? Sijaiona yani sijaiona pahali popote. Ati Raila ameenda mahali fulani alafu unasikia anafukuzwa? Hakuna. Lakini leo imeanza. Na niko sure jinsi ambavyo imeanza hivi, itaenda hivi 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 mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Nimekwambia angekuwa mtu mwerevu, angekuwa mtu ambaye hajaweka tumbo mbele, angekuwa mtu ambaye si mtu wa tamaa, angeelewa ya kwamba wananchi wanataka hii na hawataki hii. Na iwapo nataka kusaidia wananchi, hakuna haja tuungane na William Samoei Ruto. Najua wale ambao wana support Raila Odinga watanitaka kwenye comment section, ni sawa, niko ready. Lakini wacha niwaambie ukweli usemwe tu. Mtazamaji, hamna haja mtoto wako aje kwako akulilie ya kwamba anaumia, alafu uje ukamwambie ya kwamba huyo mtu ambaye wewe usijali, huyo mtu ambaye unaniongelesha unaniambia ni rafiki yangu, hata tunatembeaga na yeye, utahisiaje? Ndio maana jana nikakupa mfano, na iwapo wewe ni mtoto na una baba na baba yako unafanya kazi mahali fulani na umekuja kwa babako ukamwambia babako kwamba baba, mimi wanafanya kazi na yule mdosi anilipi. Anatuambia kwamba watu ambao wanafanya nao kazi wamekataa ili wasilipe watu. Alafu baba yako wewe unatarajia, ukimwambia baba yako hivyo unatarajia baba yako aende akakutetee kwa huyo mtu. Alafu baba yako unasikia baba yako anakuambia, huyo rafiki yangu, Huyo rafiki yangu huyo tunafanya naye kazi pamoja. Na yeye mwenyewe yule jamaa mdosi wako akakwambia, alienda alikwambia kwamba watu ambao huwa wanafanya nao kazi bado wamekataa wasipeane hela. Utahisije? Sasa wananchi walikuwa wanatarajia ya kwamba Raila Odinga atawatetea. Ndio maana uliona watu walisherekea sana wakati ambapo Raila alipoteza AU ili angalau aje Kenya akawapiganie. Jameni, huu ni ungwana? Maswali magumu hayo, na mambo hayo ni magumu mtazamaji. Mambo hayo ni magumu. Sasa Raila Amolo Odinga asipojichunga, alikuwa anasikia akisema kwamba sijui kuungana coalition hiyo MOU ambayo wamesign pamoja na UDA sijui haifanyi nini. Bora uko kwenye serikali, wewe jua ya kwamba mambo yako na wananchi kwisha. Hapo hakuna cha oh, bado watu wanafikiria Hapo hakuna cha kufikiria. Hapo hakuna kitu ambacho watu wanafikiria. Ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo. Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia uniambie maoni yako ni gani, kwa sababu mtoto akililia wembe mpe. Mtoto akililia wembe mpe, pengine ana ndevu na wewe mwenyewe haujui kama ana ndevu. Raila Odinga amelilia, na kile ambacho ameanza kukiona leo, mimi niko sure atakiona kwa kila mkutano ambayo atakuwa anaenda. Atakuwa anakiona, labda tu aende kule Nyanza, lakini huku kwingine, unaona huku kwingine, haya majenzi wameamua. Majenzizi hao watu wameamua, wakasema kwamba kama mbaya mbaya. Yaani hao watu wamesema kwamba kama mbaya mbaya, hawa spare anything. Mtazamaji, niambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza pia, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili uende chini kwenye sehemu ya maoni, uniambie maoni yako ni gani, unatazama video hii ukiwa wapi. Vile vile ningependa kushukuru wale ambao tayari washanipa support yao, kwa sababu bila support yenu bila shaka hii channel haiwezi ikakua jinsi ambavyo inakuwa kwa upesi na kwa haraka sana. Na niliwaomba ya kwamba kama tunaweza tukajaribu before tufike mwezi by the end of mwezi wa tatu, angalau tu tumefika 10K, itakuwa vizuri sana, na nitawashukuru sana. Tuko hata 7.1, kitu ambacho ni nzuri sana. Nawashukuru sana kwa support ambayo mnanipa kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.